Kajiado ambapo wasichana 9 ambao walikuwa wanakodolea macho hatari ya ndoa za mapema wamelipiwa karo katika kaunti ya Kajiado. Wasichana hao ambao walijiunga na shule ya wasichana ya Sajiloni walikuwa wamekata tamaa ni radhi ya kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa karo.
Ndoto ya wasichana hawa ya kujiunga na kidato cha kwanza ilikuwa imegubikwa na giza baada ya familia zao kulemewa na karo. Shirika la Global Connect lilibisha hodi na kuwapa msaada wa karo, na kama wenzao kote nchini wakapata fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya wasichana ya Sajiloni.
Nilikuwa na feel vibaya nikiona watu wakienda shule na sisi tunakaa nyumbani, lakini Mungu ametufungulia milango.
Nilikuwa mwanafunzi wa kwanza kutafutiwa shule, lakini babangu hakuwa na uwezo wa kunileta, lakini Mungu amefungua milango.
Mtoto wangu hajaenda shule kwa sababu kiangazi imekuwa refu, ng'ombe ikakufa yote, kondoo. Sasa na nilikuwa nategemea hizo nisome mtoto.
Wale tulikuwa tunategemea wakakosa pesa, tukatua nikapeleka mtoto mmoja, sasa akabaki huyu mwingine.
Mwalimu mkuu wa shule hii aliwapokea kwa mikono mikunjufu.
In terms of coverage of syllabus, we shall be behind. But I have a group of able teachers who are going to ensure that these students are settled properly and also catch up with the rest of the students. We shall organize for remedial lessons. And like now they are going to do exams, we ensure that they are comfortable, they are settled, they are able to catch up so that they are not left behind.
Wasichana hao walikuwa kati ya wanafunzi zaidi ya 8,000 ambao bado hawajapata fursa ya kujiunga na shule ya sekondari katika kaunti ya Kajiado.
These girls were at risk of being married off just because of lack of school fees that has come as a result of the prolonged drought here in Kajiado. And we still have so many girls who are still at home and who are at risk of being married off and their dreams, their academic dreams being cut short. So we really request that the government should do something concerning these pupils who are still at home.
And when they go through FGM, definitely they will be married. And also because of the drought, there is still a very severe drought, so their parents are very poor, then they cannot take them to school.
Wizara ya Elimu inasema bado wanafunzi wengi wangali nyumbani kutokana na ukosefu wa karo, wito ukitolewa kwa wahisani kujitokeza ili kuwasaidia. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.